Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia. Hapa Shensta the Poet manze.
ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Get informed on what is happening in our political scenes and people who are making headlines in different parts of the country and the world, right here at TAS TV. Join me, Lavin Nyagoa, as I bring to you weekly news highlights that are factual every Friday at 4 o'clock. See you then.
What's your name?
My name is Kevin Kakum.
Kitui Francis.
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think it's the best place to be. Yeah.
Naam, sodakta mpenzi mtazamaji, kama kawaida huwa anasema ya kwamba lililo na mwanzo alikosi mwisho, kumaanisha ya kwamba lililo na mwisho lilikuwa na mwanzo wake. Karibu kwenye taarifa za TAS TV ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2023. Mtazamaji, tuko nao mengi ambayo tumekuandalia katika meza yetu ya habari. Karibu nikupashe. Na mnafahamika kama Anthony Mbuyo Ogechi, ukiniita nami nitaitika. Wazazi wamewataka wanafunzi kuwa waangalifu msimu huu wa likizo fupi ambayo wamefunga, licha ya wengi kuingia kwa mitindo isiyofaa na kukosa kuendelea na masomo yao. Hata hivyo, wazazi wamewataka wanao kuchukua fursa hii kufanya madurusu au marudio katika masomo yao, kwani masomo ndiyo njia pekee ya kumnufaisha mwanafunzi.
Misimu ya likizo ni mapumziko ambayo wanafunzi wengi humu nchini hupewa kwa ajili ya kupumzika kutokana na kipindi kirefu cha masomo shuleni. Wanafunzi wengi huchukulia nafasi hii kuwatembelea wazazi wao pamoja na familia zao. Hata hivyo, kando na kuwa likizo hii kuwa fupi, wanafunzi wengi hujipata pabaya na kukosa kurudi shuleni licha ya kutangamana na kujiingiza kwa vikundi visivyofaa. Wengi wakiwemo wasichana hupata mimba ya mapema na kukosa kuendelea na masomo yao, jambo ambalo limekuwa tatizo katika taifa letu la Kenya. Kwa likizo hii ya mwezi wa 8, tuliweza kutangamana na wazazi na hizi hapa kauli zao kwa wanafunzi wanaoshiriki likizo ya mwezi huu wa 8.
Kwa jina naitwa Boniface Nzomo. Kwa wakati huu wanafunzi wamefunga, kuna ushauri ambao ningependa kuwapatia hasa wale wanafunzi ambao wamefunga wako katika likizo ambayo ni fupi. Jambo la kwanza ni lazima watilie masomo yao mkazo, kwani elimu ndio uti wa mgongo wa ujenzi wa taifa letu. Jambo la pili ambalo linaharibu vijana wetu ni matumizi ya mihadarati. Wanafunzi wengi wamepotelea mihandaratini, katika mihadarati. Hata ukiangalia katika kaunti nyingi, vijana wengi hawawezi wakaoa sawa kwenda kanisani, kwani wakienda kanisani wataweza kufunzwa maadili na wakumbuke kwamba mwanafunzi huzaliwa akiwa hana chochote, lakini ana uwezo wa kuwa chochote, kuwa yeyote katika taifa.
Nasema kuna mambo mingi na kuna mashida mingi kwa huku nje. Wanatakiwa kujihadhari kwa wasijiingize kwa mashida yenye mambo kama mambo ya kutumia madawa, mapombe, miguka, hiyo mambo, hizo vitu zote zitaharibu maisha yao, na waweke bidii katika masomo yao.
Kwa majina naitwa Christine. Mimi ni mzazi. Mimi kitu yenye ningependa kuambia mtoto wangu akiwa pale nyumbani kama wamefunga shule hivi, azingatie masomo. Masomo ni muhimu. Ajiepushe na grupu mbaya mbaya. Kuna magrupu zenye watoto wako rude, nini, kutangatanga town, kutembea tembea. Yeah, sasa azingatie masomo muhimu. Kazi za nyumba si lazima kwa sababu hata akiwa shuleni nimekuwa nikijifanyia, lakini azingatie kwa sasa kazi yake ni kusoma.
Muhimu sana ni kama ako nyumbani, mzazi anakuwa macho kumwangalia yule mtoto na kumpea kazi, kama kuna kazi ya kufanya, kusafisha nyumba, kuosha manguo hivi hivi, na kama kuna masaa yenye anataka kusoma anampatia mtoto. Vile ningependa kumwambia mtoto ni kutii venye anaambiwa na mzazi. Akitii venye anaambiwa na mzazi anaweza faulu.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu, na asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ni maoni ambayo yametolewa na wazazi kufuatia likizo fupi ambao wanafunzi wako nyumbani. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka hapa mji wa Thika, kaunti ya Kiambu. Jina langu ni Anton Ombuyogechi. Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba mahakama ya Nakuru imemwachilia kwa dhamana seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na washukiwa wawili Joshua Lelei na Meshack Rono. Watatu hao walishtakiwa kwa kuhusishwa na sakata ya wizi wa mabilioni ya pesa, ufadhili wa wanafunzi kutokana na kaunti ya Uasin Gishu kwenda kusomea nchi ya Finland. Aidha, Rais Ruto amewaonya watu waliohusika katika ulaghai wa pesa hizo kuwa waregeshe, la sivyo watachukuliwa hatua kali.
Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago alifikishwa mahakamani Nakuru kuhusu mpango tata wa ufadhili wa masomo wa Finland na Canada. Gavana huyo wa zamani wa Uasin Gishu alikuwa amefikishwa mahakamani pamoja na washtakiwa wengine wawili, Joshua Lelei na Meshack Rono. Hakimu mkuu mwandamizi Alois Ndege katika uamuzi wake aliahirisha kesi hiyo akisema kuwa kesi ya jinai haiwezi kuanza bila mshukiwa mwingine. Aidha, hakimu alimwachilia Mandago na washtakiwa wengine wawili kwa dhamana ya shilingi 500,000 pesa taslimu.
2, 3 and 4 that were present today, I consider them for bond of 2 million Kenya shillings and one surety of similar amount or cash bail of 500,000 Kenya shillings, 500,000 Kenya shillings, pending plea and or The arrest of the first accused person. So meanwhile, the warrant of arrest against the first accused person is still in force. So we agree on a date. Of course, the prosecution always have a right, any party has a right to appeal within 14 days.
Then I wish to address you at this point.
Judiciary has their own discretion. We are politicians and we believe in the rule of law. So whatever the court has decided, we are under obligation to exactly keep that. So, and personally, me, I'm comfortable with that decision. I absolutely have no problem.
Wakati huo huo, Rais William Ruto alionya viongozi wa Uasin Gishu waliojihusisha na sakata ya ufadhili wa masomo nchini Finland kurudisha pesa walizowalaghai wazazi na wanafunzi. Akizungumza mjini Eldoret mnamo Jumatano Agosti 16, rais alisema uchunguzi utakapofanywa, watakaopatikana na hatia ya kufuja pesa hizo pia watakabiliwa na madhara.
Mambo ya Finland. Sikizeni. Mambo ya Finland, najua tuko na matatizo. Kuna wazazi ambao wametoa pesa na pesa yao haijulikani iko wapi. Si ndio? Sasa mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Si ndio? Hakuna maneno ya kubembelezana. Pesa ya ng'ombe ya mtu ama aliuza shamba, lazima arudishiwe pesa yake. Lakini hapo mbele, wakati uchunguzi itamalizika, mimi nitaona vile tunaweza kusaidia wale watoto ambao wamehusika na hii matatizo. Si ndio? Nitaona vile tutaweza kuwasaidia hawa watoto, kwa sababu ni watoto wetu na ni watoto hawana hatia na ni watoto innocent. Si ndio? So tutawapanga vile tunaweza kuwapatia scholarship ya nyumbani hapa, waende wasome, ndio tuweze kuendelea na mambo yao. Lakini sio kumaanisha ya kwamba wale waliiba pesa watahepa. Hawawezi. Hawawezi. Hapana, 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 hapana. Hapana. Sio kama tunaelewana. Tuko pamoja? Hatuwezi.
Nikiripotia runinga ya TAS maeneo ya Thika, kaunti ya Kiambu, jina langu ni Frederick Morara.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba maaskofu wa kanisa ya Kikatoliki wamekosoa mafunzo ya uzazi kwenye vitabu vya kiada, hasa katika vitabu vya darasa la saba. Kulingana nao, mafunzo ya uzazi katika darasa la saba itasababisha mimba ya mapema na uafiaji wa mimba. Mengi na zaidi tumpate mwanaripota wetu Rachel Kamau na maelezo zaidi.
Askofu wa kanisa ya Katoliki wamekosoa mafunzo ya uzazi kwenye vitabu vya kiada hasa katika vitabu za kidato cha saba. Kulingana nao, mafunzo ya uzazi katika vitabu hasa ya kidato cha saba yatasababisha mimba ya mapema na uaviaji mimba.
That's an area of really concern. In the same way that the government or the Minister of Education has emphasized that CBC is going to be value-based, let us give our children values. I'm sure some of you are parents. When a child who is minor, even below age of 13, and is being sexualized through materials, you'll not be able as a parent to tell that child that this content is not good for you. Because already the teacher is saying it is good, and even to the point that this child is also told to practice. We are going to have more even rape cases in our schools, in our society, because of sexualizing our children. So we are appealing to the parents to take up their role as parents, and also the community to ensure that those materials which are not really in line with our values, and especially our African traditional values, that we should be able to say this content is not appropriate for a minor.
Maaskofu hao walikuwa katika mkutano uliolenga kuzingatia jinsi ya kuhakikisha wanafunzi wanapata mafunzo bora. Maaskofu na walimu katika shule za Kikatoliki walikongamana katika chuo kikuu cha Catholic University ili kutegua kitendawili hicho.
Note that the content not only sexualizes the learner's environment for minors, but will also be the biggest contributor to the high rate of teenage pregnancies
And abortion.
Baadhi ya maaskofu walikosoa mafunzo ya kizazi kwenye vitabu vya kiada, na kulingana na viongozi hao, kitabu cha gredi cha 7 Top Scholar Health Education kilichoandikwa na Kenya Literature Bureau kuhusu mafunzo ya uzazi na mbinu ya kupanga uzazi kinakiuka maadili.
We urge that the ministry moves with speed and initiates the removal of substrand 7.2 on reproductive health from all the learning materials and withdrawal of the mentioned books and any other book in the market that contains similar content.
Serikali ikiendelea kuhakikisha ufanisi katika mfumo wa CBC, baadhi ya washikadau katika sekta ya elimu, haswa maaskofu, wametoa wito wa serikali kutoa baadhi ya mafunzo ya uzazi haswa katika gredi ya 7, wakisema mafunzo hayo yanawaathiri wanafunzi kielimu. Nikiripotia runinga ya TAS TV eneo la Thika, langu jina ni Rachel Kamau.
Na mpenzi mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba Rais William Ruto amekashifu mafisadi wanaowapanga kuiba pesa zinazokusanywa kwa njia ya ushuru. Hata hivyo, Ruto amepiga marufuku uigizaji wa samani kama vile uigizaji wa vitanda kutoka nchi za ughaibuni. Rais amesema kuwa kuna ujuzi wa kutosha humu nchini wa kufanya shughuli hizo. Hata hivyo, Ruto amesema kuwa katika nchi za ughaibuni. Rais ameyasema haya katika kaunti ya Kiambu.
Askofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya, because we will not allow them. Katika hii budget tumesema mambo ya kuleta furniture kutoka China ama kuleta kutoka Ulaya, hiyo tumekomesha. Furniture itatengenezwa hapa nyumbani na vijana hawa. Mambo ya samaki, kuagiza samaki kutoka China sijui wapi, samaki itatokana kule Mombasa na hapa Lake Victoria tutakula samaki ya Kenya. Waulize mtu wa Kiambu hapa, ati mtu anasema anaenda kununua kitanda ati kutoka China. Kwani hii kitanda inahitaji kitu gani gumu? Kitanda kutengeneza ni nini? Si ni mbao na randa na msumeno na nyundo na msumari? Si kitanda iko tayari? Sasa niwaulize, kama mtu hataki kitanda imetengenezwa na vijana wa Kenya, ati mpaka aende anunue ile ya kutoka China ndio apate usingizi, akose usingizi, alale chini. Hii serikali ni ya mahasla. Hii hakuna handshake hapa, hakuna nusu mkate. Ile kazi iko hapa ni ya hawa wangwana, ama namna gani? Kwani mnataka sisi tuendelee kuongea na watu ambao wanataka kutuletea kisirani ya handshake? Nimewaambia hiyo wasahau na wasahau kabisa.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amekashifu vikali balozi wa Marekani Meg Whitman kufuatia matamshi yake kuwa uchaguzi uliopita ulikuwa wa huru na haki. Raila amemkashifu kwa kuingilia shughuli za humu nchini. Amesema kuwa Kenya haiko chini ya uongozi wa Marekani.
A rogue ambassador, leave Kenyans alone. If Maandamano can lead to a dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with Maandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, you will call for your recall back to your country. I thank you, ladies and gentlemen.
Na mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo yanipea mia fursa ya kwenda kumeza mate kabla sijarejea na taarifa nyinginezo. Usiende mbali.
Welcome to TAS Media Institute, the home of undiscovered talents. You will be trained by professionals who have a passion in what they do. Do not be left behind. Enroll now and become a pioneer of TAS Media Institute. We are located at Neema Plaza, second floor along Kenyatta Highway in Thika Town.
Life can sometimes take unexpected turns, and this family story is no exception. When a gas explosion completely changed the course of their living, Mr. Joseph Lual and his family have been forced to face unimaginable hardships. But even in this face of adversity, they have managed to persevere with so much resilience. And as the saying goes, adversity introduces you to yourself. Let's get the story of Mr. Joseph and his family.
So welcome to the first episode of Brain Busters. My name is Mwangi Dominic. Leo tuko barabara ya MKU, tunauliza maswali tatanishi.
At TAS Media Institute, we let you discover your talent. This is the newest, most exciting entertainment show where nothing is off limits.
We bring you real, authentic, and raw conversations.
Enjoy good vibes, fashion, and lifestyle from your favorite celebrities.
Fun, trending topics, games, and educative segments.
Every Tuesdays from 3 p.m. and Saturdays from 4 p.m. to 5 p.m. With me, Lavin Nyagoa only on The Unfiltered.
and Hazel Njeru,
Katika kipindi tunakuletea wasanii.
What's up my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shensta the Poet manze.
Ngoma moto moto.
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it.
Vichekesho. Mkisongaza. Mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida.
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na kukupasha kwa kina na utendeti. Tukisalia katika siasa ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga amezitaka serikali za kaunti kutokubali shinikizo la kuongeza ushuru kwa wananchi ambao wanalemewa na gharama ya maisha. Akiongea katika kongamano la ugatuzi mjini Eldoret, Raila hata hivyo ameunga mkono hoja ya kuongeza mgao wa fedha katika kaunti ili kuimarisha ajenda ya ugatuzi.
10 years, what the national government was never able to achieve in 50 years. You know the challenges facing devolution. The administrative step of Treasury writing a letter to CBK to release funds should not arise. CBK should implement CARA full stop.
County governments will continue to push for adequate financing, and we are becoming innovative in the way we mobilize resources for the county functions. I will mention that for the first time in 10 years, county governments got their full allocation for the year 2022-2023 from the national government before the end of the financial year.
Government may be tempted to do what the national government is doing, which is to increase Charges for services they provide to generate more revenue. And I was listening to the talk about its own revenue. I see it differently. I believe this is the time for county government to act compassionately and responsibly. The problems our people face today require that we invest within our means in programs that create jobs and put money into the people's pockets. Katiba that we have is a product of Maandamano. And I also want to remind that if Maandamano can help the families whose children were cheated or money being taken to Finland, there's nothing wrong with Maandamano.
Tuelekee katika kaunti ya Kakamega, mahali ambapo wananchi wameelezea furaha yao kwa kutawazwa kwa chifu wa kwanza mwanamke katika manispaa ya Kakamega. Chifu huyo ametajwa mwenye bidii katika utendakazi, utekelezaji wa majukumu katika lokesheni yake.
Watatupatia askari wa kutulinda. Hiyo kipengo ifanye nini? Itekelezwe. Alafu kitu ya pili, for our security. Kwa maana ukitembea huwezi tembea tu askari everywhere mahali penye unaenda. Tunataka watupatie bunduki for our security. Hiyo watakuwa wamefanya nini? Watakuwa wametusaidia.
Pata mwanya mahali, mwekee mkono. Ukishamwekea mkono msupport na mtuliane na msikizane, mtaendelea.
Operate. Tukisukuma, tunasukuma side ya Shirere, tunaenda Mayakalo kuhakikisha kwamba usalama na vitendo vyote visivyoheshimu sheria tunahakikisha kuvivunja.
Kwa maana Shirere ndio nimepata Shirere ni mpya, tena tumepata chifu mwanamke mpya na hii Shirere.
Kwa maisha ya kiongozi mwanadada iko sawasawa sana, kwa sababu ni mtu wa kuelewa, ni mtu wa kuelewa. Atautumia wamama wote, atautumia vijana, atatumia pamoja na wazee.
Atatusaidia sana hata kupitia kwa wasichana wetu, ili wakitaka kufanya kazi ya mining wawe na utaratibu, wasiwe wa kuacha mashule na kuenda kujiingiza na vitu ambao ni ya mining kabla hawajafikisha umri.
Wazazi pamoja na wanao walitokwa na machozi katika bunge la kaunti ya Uasin Gishu walipofika mbele ya seneti kuelezea madai ya ulaghai wa mamilioni ya pesa na kampuni ya First Choice iliyomo mjini Eldoret.
To UK through First Choice. Na we gave out 240,000.
Tukauza hiyo pikipiki na nikauza hiyo ng'ombe. Nikisema mbele yenu ya kwamba mimi sikai na mzee sahi. Mzee alinifukuza akaniambia, umefanya watoto yangu wadogo hawakuli sababu ya kupeleka pesa yako kule Uasin Gishu.
Mimi sina mzee, aliaka. Ninang'ang'ana, ninamlipia, nililipa tu 250. Lakini hakuna siku mtoto ameenda. Hiyo ndio nasikia uchungu sana.
Tukirudi hawa wameibiwa na wengine wanaendelea kuibiwa. Mimi nitaita huyu mama ni mwizi kwa sababu hawa vijana kila wakikuja Nairobi na tikiti zao, mwenyekiti, hawapawi tikiti na mtu, wanatafuta haki yao ambao tayari wameibiwa, na tunaongeza chumvi katika kile kidonda ambacho kimewapata.
It's really an embarrassment for us as North Rift. It's a shame.
Hii ilikuwa organized criminal enterprise from the word go. It looks like a mafia-like style of drug dealers of this world.
Sisters waliniambia uliuza ng'ombe ya mama, ukitaka kuwa mama wacha akufe ndio ukule mwili.
Namwambia babangu, oh, siendi tena. Babangu akaanza kukonjeka mpaka nikapoteza babangu.
Chair, and I want to believe that National Employment Authority is the enabler of the con agencies in this country.
She's in cohorts with the NEA office in Eldoret, and we also request in this house, if possible, whoever is in charge of NEA Eldoret should be transferred here.
Zaidi ya watoto ama wa Kenya ambao wamelaghaiwa ni watu 10,000.
Na mpenzi mtazamaji, ni kisa cha kuhuzunisha, lakini tunatumai ya kwamba haki itatendeka kwa waliolaghaiwa.
Naam, tukisonga mbele ni kwamba wanafunzi zaidi ya 1000 walionufaika na mpango wa benki ya Equity Wings to Fly wamekongamana katika shule ya upili ya wavulana ya St. Joseph Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, ili kujadili njia ya kuwasaidia wenzao ambao wanakabiliwa na hali ngumu ya kifedha ili kupata elimu.
The program or today's Congress was focusing on. The first one is on academic excellence. Secondly is on value-centered leadership. Thirdly, we are inspiring them on transformative leadership.
This gives students the opportunity to compare notes, to bond, and to be reminded that the opportunity that has been given to them by the bank to be able to pursue education is such a noble thing.
We are hosting 1,070 students, Wings to Fly scholars and Elimu scholars. They are Form 1 and Form 2s from 5 counties, that is Trans Nzoia, West Pokot, Baringo, Elgeyo Marakwet and Uasin Gishu, for a 3-day congress that we are closing today, where we had an objective of aligning their values and preparing them for leadership.
Wakazi katika kaunti ya Busia wamehimizwa kuzingatia kujisajili na bima ya afya ya NHIF ili kupunguza gharama ya matibabu. Kauli hii ilitolewa kwenye hafla ya matibabu ya bure mjini humo ambapo mamia ya watu walitokeza ili kupata matibabu.
The challenges of Busians, especially on health issues, has been fetching a long distance to Eldoret, Moi Referral, to equally Bungoma, Life Care, and it is equally a private hospital. Many people have had challenges of transport, and especially when somebody is weak, very sick, and unable to move.
Babu, ninajua wauguzi wa hapa wanaenda kufanya kazi vilivyo, kwa maana tumepata zile vifaa ambazo zinahitajika.
Primaxa Hospital tumefungua Busia baada ya udadisi wa muda. Tumeangalia Busia ilikuwa county ambayo tunasema ni rural counties, also cross border county yenye facilities kama ICU, HDU, CT scan haziko.
Kwa Western, kwa uzuri nimepata Busia, nimechagua kwa sababu ya boda, ndio tupate tusaidie wale wako ngambo ile ingine na wale wa hapa Western, sio Busia peke yake lakini na jirani zote.
No, this is a very good mitigating hospital in this particular area. I believe it is going to go a long way to help the residents of Busia. It is on the international highway. The NHIF system should be made to work, should be made to work effective so that the people who are at the bottom, the so-called bottom up, can work. Currently, we have some functions which are still at the national government, worth about 3 point something billion at the national level, which would translate to about 400 or 500 million for each county.
We would like to tell the people of Busia, here at Primaxa, we offer, our priority is giving better health care to all people, regardless of whether they can afford or they cannot.
Naam, sasa mpenzi mtazamaji, ni wakati wa kuingia katika Brain Busters, mahali ambapo Wakenya wengi walishindwa kumjua ni nani spika wa bunge la kitaifa. Tusikie mtaani walisema namna gani. Okay, mambo vipi? Na leo niko hapa mji wa Thika nikiuliza masuala tatanishi. Jina MCA huwa linamaanisha nini?
MCA.
Spika wa bunge huwa anaitwa nani? Bunge la kitaifa anaitwa nani?
Hey, y'all, come look at this.
Spika wa bunge. Mnajua hapa najaibisha.
It's about to go down.
Moses Kuria.
Yule spika wa bunge huwa anaitwa nani yule?
Moses Wetangula.
Nice. Bunge la kitaifa kwa jumla huwa na viongozi wangapi?
Wengi.
Wengi kama wangapi?
Wote.
Wanakuanga wangapi ukihesabu?
Si 72.
Bunge la Kitaifa huwa na viongozi wangapi kwa jumla ukihesabu?
It's about to go down.
Kihesabu wenye najua ni 72. Wenye najua, si wenye unajua. Yeah, 72.
Wewe unajua ni wangapi?
Mimi najua ni 72.
Lakini unaona ni kama wangapi? Wanaweza fika wangapi?
Mimi sijui kuna bunge la kitaifa. Hebu ongea Kizungu yani.
Bunge la Kitaifa huwa na viongozi wangapi?
Bunge wa kitaifa. Like taifa yote ama? Tuseme 150 hivyo, 120.
Do me a favor, please. Get out of here. Get out of here, man.
Bunge huwa na watu wangapi, ama wale viongozi wote ambao wanakuwa pale katika bunge huwa ni wangapi?
A little longer than a few minutes later.
47.
Constituencies ndio maeneo bunge ni ngapi humu nchini?
Constituencies. Sijui ama ni 46.
Maeneo bunge humu nchini ni mangapi?
Maeneo bunge. Kigesi ni 47.
That marks the end of our Brain Busters. Join me next time. My name is Anthony Ombui Ogechi. Bye bye. Na mpenzi mtazamaji, alikuwa tu maswali rahisi, lakini wengi wakashindwa kuyajibu. Kila siku wanasema ya kwamba jibu liko nawe hapo na uhitaji kufikiria sana. Naam, mpenzi mtazamaji, wanasema ya kwamba Biblia iko pale kwa kutuelimisha, na ndio maana hii leo kauli yetu ya siku inatoka kutoka kitabu cha Ayubu mlango wa 14 kuanzia mstari wa 7 hadi 9. Inasema hivi: kwani yako matumaini ya mti, kwani yako matumaini ya mti, kwa kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipuko yake hayatakoma. Ijapokuwa mizizi yake huchakaa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Naam, kufikia hapo mpenzi mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha taarifa za leo jioni, lakini kabla sijatoka studioni nikaweze kuwapea pongezi hawa mzalishaji wa kipindi hiki anayefahamika kama Dominic Mwangi pamoja na mratibu wangu ambaye anafahamika kama Sami Wanjiru. Mpenzi mtazamaji, tupatane tena wakati mwingine papa hapa ndani ya TAS TV. Uwe na wikendi ya kufana. Kwaheri.
What's your name?
My name is Kevin Kakum.
Kitui Francis.
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.
This is the newest, most exciting entertainment show where nothing is off limits.
We bring you real, authentic, and raw conversations.
Enjoy good vibes, fashion, and lifestyle from your favorite celebrities.
Fun, trending topics, games,
And educative segments. Every Tuesdays from 3 p.m. and Saturdays from 4 p.m. to 5 p.m. With me, Lavin Nyagowa.
And Hazel Njeru.
Only on The Unfiltered.